Nawaambia makocha mbalimbali na mabondia mbalimbali, ngumi sio ugomvi, ila ni kipaji cha kuleta mafanikio na pia ni ajira. Waliokuwa na tafsiri Likumbwaya Foundation ni jimu isiyo na mwelekeo, niwaambie Tanzania itajua nini kitakachotokea tarehe 17. Tafsiri ya ngumi si kuzungumza wala sio siasa. Tafsiri ya ngumi ni matendo, sio maneno. Maneno yanakuja baada ya matendo, lakini hatakiwi maneno kuzungumza kabla matendo hajatoa tafsiri ya uhalisia. Lakini niwaambie waliokuwa wanaishi kwa jina mabondia, mimi jina fulani, daa ya msiba sio kulia, ni kupanga taratibu za mazishi, na kulia sana sio marehemu kwenda peponi. Wajiandae, vijana wangu wako sawa na nawaandaa kwa ajili ya tarehe 17. Waliokuwa wanasinzia waamke, na waliokuwa wanalala wasilale. Tarehe 17 tujumuike sote kuangalia nini kitakachotokea tarehe hiyo katika swala zima la tasnia ya ngumi kupitia Captain Samunyu na timu yake kwa ujumla na waandishi wa habari kwa ajili ya kusapoti haya yote kuweza kufikia malengo.
Naye raundi 8. Sitegemee kama anaweza kumaliza raundi 8. Yaani kikubwa jitahidi, yani akifanya mazoezi sana atapata kumaliza tena. Lakini mimi sidhani na sitaki kumpa chance ya kumaliza trip hii. Madhaifu hapo siwezi kuyaongea hapa kutokana na tajua atafanyia kazi. Mimi mwenyewe ndo najua siku kwenye ringi kutana naye najua udhaifu wake wapi, wapi nipige, wapi nilegeze, kazi ziendelee. Kwa hiyo nitapoongea hapa yeye atakuwa kule atakayesikia, atafanyia kazi, afu sipendi iwe hivyo. Raundi 8 mimi yani nachoambia mashabiki zangu ategemee KO. Tena KO mbaya sana. KO automatic. Ila mimi nitamseti mwenyewe atapojaa ndo hapo hapo. Mimi ninachopenda kuambia mashabiki zangu wapate furaha tarehe 17 mwezi wa 7 ndani ya 361 Mwenge. Ndani Hassan Ndonga vs Paulo Magesta aka Paulina. Kikubwa kazi anayo. Mimi ninachopenda tu kumwambia afanye mazoezi sana. Yaani kipindi cha sasa hivi sio cha mwanzo, tofauti na cha mwanzo.
Mara ya kwanza nilicheka na nyani, wakaenda wakampa kwa pointi. Ila sasa hivi nimerudi kivingine. Amezoea kupiga ndizi, mimi sio ndizi kama anavyofikiria. Tangia nianze kupigana sijawahi kwenda chini. Yeye mwenyewe anajua. Sema cha kumwambia kanyaga. Yani namshukuru sana Promoter Samunyo kwa kuchonganisha ugomvi tena. Sema ninachomwambia kazi anayo. Hao walokutana nao sio uwezo wangu mimi. Yeye mwenyewe anajua anakutana na watu ambao hana changamoto. Sema ninachomwambia nitakachomfanya ama zake ama zangu, lazima mmoja asimalize round.
Kweli kabisa.
Kati ya yeye au mimi. Ambia waje kwa wingi, waje kuangalia burudani. Wasikae tu mtaani, waje burudani live pale. Waje kuangalia mtu anapokuja kuumia. Mapema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.